Kama mnavyofahamu, serikali haifanyi biashara ya usafirishaji, ni wasafirishaji ndio wanafanya. Serikali inatunga sheria na sera, lakini masuala ya utekelezaji yanafanywa na wasafirishaji binafsi. Kwa hiyo kwa maana ya sheria na taratibu zingine ziko kamili, na kama mnavyofahamu sheria hii ilipitishwa mwaka 2015 ikasainiwa na wakuu wa nchi za Afrika Mashariki. Lakini muda wote tumekuwa tukifanya uhamasishaji na kutoa elimu ili kuanza kutekeleza sheria hii. Bahati mbaya, pamoja na kwamba ilipangwa sheria hii ianze kutekelezwa tarehe 1 Januari 2019, lakini ilionekana bado kuna changamoto ambazo inatakiwa zifanyiwe kazi, na changamoto hizo ni pamoja na kutoa elimu. Wadau wengi walikuwa bado hawajaelewa, na kufikia tarehe 1 Januari 2019, siku ambayo sheria ilipaswa kuanza kutekelezwa, bado kulikuwa na magari ambayo yako nje na hayazingatii kabisa hiyo sheria. Kwa sababu kwa hiyo serikali kwa kuona changamoto hiyo iliamua kusogeza muda mpaka tarehe 1 Machi 2019 ili sheria hiyo sasa ianze kutekelezwa. Na kufikia hapo tunadhani kwamba wadau wote watakuwa wameelimika na wataizingatia hiyo sheria.
Naitwa Engineer Steven Mlote, ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninayesimamia miundombinu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Barabara zetu zimekuwa designed kubeba kiwango fulani cha uzito wa axle load ya magari. Kwa hiyo magari yakizidisha uzito ni kwamba barabara zitaharibika na hazitaweza kudumu kwa muda ule ambao umekuwa designed for. Kwa hiyo barabara hizi lazima ziwe managed, lazima zilindwe. Kwa hiyo lazima magari yote au vyombo vyote vinavyotumia barabara vizingatie uzito ule ambao serikali imeweka. Sasa serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kwamba kiwango fulani ndo hicho kiwe kinachotumika kwenye mabarabara. Nitawaambia baadaye ni kiwango gani. Lakini kuna jumuiya ya nchi za COMESA nayo ina kiwango chao. Jumuiya ya nchi za SADC nayo ina kiwango chao. Lakini sasa Tanzania tumekaa katika strategically located kwamba nchi za COMESA na nchi za SADC lazima zipitishe mizigo yao kwenye bandari zetu, bandari yetu ya Dar es Salaam au Tanga, halafu mizigo ile itoke kwa barabara kwenda Rwanda, Burundi au kwenye nchi za COMESA huko au Zambia, Malawi na nchi zingine za SADC huko. Kwa hiyo utakuta kwamba tusipokuwa makini barabara zetu zitaharibika sana. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki imekaa pamoja na nchi hizi zingine za SADC na COMESA, tukasema kwamba tuweke makubaliano ya pamoja ya kumanage hizi barabara, kwamba gari ikipakia mzigo Dar es Salaam iweze kufika Tunduma, sheria zinazogovern upande wa Tanzania basi ziwe ndio sheria hizo hizo zinazogovern upande wa pili wa Zambia au upande wa Malawi. Ndio maana ya mkutano huu sasa. Tumekaa na wadau hapa, wadau wa barabara, wadau wa TANROADS, wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa TARURA, viongozi wa wanasimamia usalama wa barabarani kwa maana ya traffic, na wataalamu wa usalama wa barabarani safety kutoka serikalini, ili kusudi tuweze kukubaliana kwa pamoja kwamba tunachambua sheria hizi zinazo govern nchi hizi tatu na baadaye wananchi waweze kuzielewa. Isije kafika mahali mtu anapakia mzigo hapa, anafika mpakani mwa Tanzania na Kenya, anaambia shusha mzigo. Inakuwa ni usumbufu na unaweza katokea na upotevu wa mizigo na gharama kubwa katika kuendesha biashara zao.